What happened? Nini kilitokea kikakupelekea kupoteza kumbukumbu?
Hakuna sababu specifically, lakini nafikiri lifestyle kidogo, kwa sababu haikuanza siku moja au mbili au wiki au mwezi.
Okay.
Nafikiri ni makusanyo ya maisha yangu ya nyuma.
Oh yes.
Unajua vijana tunakuwa tunapigana na vita zetu za kuachieve vitu, unakuta vitokei.
Yes.
So mi nafikiri hiyo inaweza ikawa imepelekea hivyo, kwa sababu mi ninayeongea hapa yenyewe napambana kuwa nalala at least napata usingizi hata masaa 6. Mimi nikienda nyumbani nikijiforce kulala naweza kalala saa 1 au saa 1:30.
Oh yes.
Kwa hiyo nilipopata hii changamoto ya kutokuwa nakumbuka vitu, of course haikuanza, yani haikuanza bwana leo kesho bwana nimepata dalili ya kutokukumbuka, no. Ilikuwa tu mambo yangu, leo ukiniita kwenye interview let's say, kesho sijui kama uliniita. Ukiniuliza bwana mzee wangu jana mimi nilivaa nini, mimi sikumbuki. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinaashiria naelekea kwenye hatari, umenielewa? Kwa hiyo miaka kadhaa kama miwili hivi nyuma huko, mtu kama Bele alikuwa akinisisitiza sana, mwanangu mbona kama unatoka kwenye focus yako, mwanangu mbona tunafanya hivi, mwanangu hivi, madili ya matangazo na vitu kama hizo. Kwa hiyo kuna dalili kadha wa kadha zikanipelekea kufikia stage wanangu wakaniambia basi sasa sikiza, tunaenda hospitali tuone kama kuna shida yoyote. Nimetoka hapa interview, kesho ukiniuliza mimi sikumbuki ilikuwa hiyo. Kwa hiyo ilikuwa worse sana. Kwa hiyo tulipoingia clinic hospitali, mtaalamu akaniambia bwana Zaid, unahitaji kuchange your lifestyle kwa sababu huu ugonjwa hauna tiba maalum, ila tiba kubwa ilikuwa tu kubadilisha hiyo lifestyle. Tunaenda huko tunachakaa, tunaenda kukutana na stress, mambo mengine. Kwa hiyo walikuwa wanasema hii mishipa inayopeleka taarifa na kutoa kwenye ubongo ilikuwa high relax.
Okay.
Sasa kama high relax inasababisha inafanya kazi ngumu, kazi kubwa, mwisho wa siku sasa inafeli kufanya kazi hivyo. Kwa hiyo daktari akaniambia bwana, unatakiwa kuchange lifestyle, unatakiwa kufanya mazoezi, unatakiwa vitu vingi, kwa sababu hakukuwa na tiba maalum kwamba ukifanya hivi ukila dawa hizi unapona. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimehudhuria clinic mpaka ninavyoongea hapa, kila mwezi nahudhuria kwa wataalamu na tunaendelea kutibiana taratibu taratibu kama counseling na vidonge vidogo vya kufanya relax na vitu kama hizo.